Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tulikuwa hapa na wale ambao wanaoshuhudia, atujalie sote min alfaizin fi dunya wal akhirah. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kuwapatia ajiri kubwa na malipo makubwa wale ambao wanaojenga nyumba ya ibada. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yule ambaye atakayemjengea Mwenyezi Mungu nyumba katika dunia hii, nyumba ambayo kazi yake itakuwa ni watu kusimamisha ibada peke yake, wala si biashara, nyumba ambayo atakayeabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwahidi na atamlipa malipo ya kumjengea nyumba katika janna. Na hii amali ya kujenga misikiti na nyumba za ibada haikuwa ni hasa kwa kwetu sisi peke yetu ummatu Muhammad, bali waliokuwa kabla yetu walijenga nyumba za ibada. Na katika wale ambao waliojenga nyumba za ibada ni mitume ya Mwenyezi Mungu. Nabillahi Ibrahim alayhi salam aliujenga Al-Kaaba iliyokuwa Makka. Nabillahi Suleiman alayhi salam alisimamia ujenzi wa Masjid al-Aqsa. Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisimamia ujenzi na akajenga kwa mikono yake pamoja na masahaba msikiti iliyokuwa Madina, na ndio mji ambaye aliyekufia akazikwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza ya kwamba Ar-Rasul anapojenga na nyumba zilizojengwa na mitume ya Mwenyezi Mungu za ibada ina daraja ya juu zaidi kuliko nyumba za ibada zilizojengwa na mimi na wewe kupitia pesa zetu. Bali mmoja wetu hana ruhusa ya kufunga safari kwenda kufanya ibada katika nyumba ya ibada isipokuwa nyumba hizi tatu zilizojengwa na mitume ya Mwenyezi Mungu. Asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, la tushaddu rihal illa fi thalathati masajid. Hakuna ruhusa mtu kufunga safari eti yataka kwenda kufanya ibada katika nyumba ya Mwenyezi Mungu isipokuwa nyumba tatu ambazo alizojengewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni Masjid al-Haram iliyojengwa na Nabii Ibrahim, wa Masjid an-Nabawi iliyojengwa na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Masjid al-Aqsa iliyojengwa na Nabii Suleiman alayhi salam. Mimi na wewe na kila Mwislamu duniani akitaka kufanya ibada naambiwa fanya ibada katika msikiti uliokuwa karibu na wewe. Lakini ikiwa wataka kufunga safari ukafanya ibada, basi unaruhusa katika hizi msikiti tatu: utoke Nairobi uende Makka, utoke Nairobi uende Madina, utoke Nairobi uende Baitul Maqdis, Jerusalem, Masjid al-Aqsa aliyojenga Nabii Suleiman. Ama mimi na wewe tufunge safari tutoke hapa twende Nairobi, twende Kisumu ama twende kwingine, hatuna ruhusa. Ikiwa wafunga safari kwenda kufanya ibada katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ni hizi tatu peke yake, ukaswali kule. Na mwenye kuswali Masjid al-Haram ni sawa na mtu aliyeswali akapata thawabu ya 100,000. Na Masjid an-Nabawi ni sawa na mtu aliyeswali akapata thawabu ya 1,000. Na Masjid al-Aqsa anayeswali pale Ijumaa na sisi tunayoswali hapa Ijumaa yetu mara 500 tukiswali ndo tunafikia yule aliyeswali Masjid al-Aqsa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Na leo insha Allah Tutaangazia nyumba iliyokuwa tukufu zaidi, nyumba ambayo aliyejengewa Mwenyezi Mungu kwa lengo la ibada, bali watu walikuwa wakifanya ibada katika sehemu tofauti tofauti, bali katika majumba yao, lakini nyumba ambayo ni ya kila mtu na watu wanatakikana waende waikusudie, nyumba ya kwanza ni nyumba ya Ibrahim aliyejenga Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa ushahidi wa Qur'an, Allah anasema inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil'alamin. Allah anasema nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa lengo ya ibada na nyumba hiyo anaistahiki kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake ni nyumba iliyojengwa katika Makka, iliyojengwa na Nabii Ibrahim alayhi salam. Bali Allah anasema fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim, bali ukienda katika nyumba al-Kaaba utaona ushahidi ya kwamba aliyojenga msikiti huo ni Ibrahim alayhi salam, kwa sababu ya jiwe ambayo iliyowekwa akasimamia nyayo yake ikabakia hapo, na mpaka leo athari ya Nabii Ibrahim alayhi salam iko hapo. Waman dakhalahu kana amina, na anaingia katika nyumba hii tukufu yuko katika amani. Kisha Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, basi imekuwa ni wajibu wenu nyinyi ambao mliokuwa na uwezo mufunge safari kokote mulipokuwa duniani, muikusudie nyumba hii tukufu. Lakini kwa nani? Man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye Allah amempatia uwezo. Na uwezo ulama wametoa mambo mawili. Haya mambo mawili ukiwa nayo wewe ni lazima uende katika nyumba tukufu, na ni mara moja kwa umri ambayo ni ulazima. Baada ya hapo ni ziada. Sharti hizi mbili ni nini? Ulama wakasema azadu warahila. Ikiwa una njia ya kufika, una matumizi ya kufika, ima ni gari, ndege, ngamia, una njia ya kufika pale ulipokuwa mpaka Maka, hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili azad, yale ambayo utakayotumia njiani na yale ambayo utakayotumia katika mji mtukufu wa Maka. Usiende ukafunga safari ukafika Maka ukaanza kuomba watu hauna kitu ya kula. La, wewe ni maskini, bakia. Lakini ikiwa una kitu ya kula na matumizi yako ya Maka uko nayo na ya njiani, na uko na mbinu ya kutoka mji wako mpaka Maka, basi ni lazima ufanye ibada ya hija. Kando na dhurufu zingine, hali ya afya na hali ya amani, haya ni mambo mengine ya ziada, lakini haya ndo mambo mawili ya msingi. Ayuha almuslim, ikiwa Allah amekupatia uwezo, una pesa ya kuweza kukupeleka Maka na una pesa ya kuweza kutumia ndani ya Maka mji huo mpaka ukarudi, maashara almuslimin, ujue haji ni wajibu kwako. Maashara almuslimin, leo insha Allah tutaangazia vipi hii nyumba ilianza kujengwa. Maadamu ndo nyumba ya kwanza aliyojengewa Mwenyezi Mungu ya ibada, watu wanakusudia kwenda kuswali, wenye kufanya rukuu, wenye kufanya sujud, wenye kufanya tawaf, wenye kufanya li'tikaf, wote wanaikusudia nyumba hii. Kisa na hii huanza mpaka tuzungumzie juu ya Ismail alipozaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia mtihani Nabillahi Ibrahim, akawa amefika katika hali ya utu uzima na hajapata mtoto, yeye na mkewe Sara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta faraja, akabashiriwa Sara kwamba atapata mtoto Ishaq, na pia akabashiriwa atapata mtoto Ismail kupitia mke mwingine au kupitia mwanamke aliyejulikana kama Hajar aliyetoka Masr, aliyetoka Egypt. Alipompata mtoto huyu Ismail na mamake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha baba yetu Ibrahim, ambaye ni baba katika tauhidi na millati al-Islam, ambaye ndo baba yetu. Kila mmoja hujinasibisha kwa Ibrahim. Sisi Waislamu tunasema Ibrahim ni wetu, Wakristo wanasema Ibrahim ni wetu, Mayahudi wanasema Ibrahim ni wetu, lakini Allah anasema Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Sisi ndo tunayemfuata Ibrahim alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu tumefuata njia yake, na tunapomwabudu Mwenyezi Mungu tunamwabudu Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa akimwabudu Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu. Kivipi? Alikuwa akimwabudu moja kwa moja, hapitii malaika wala hapitii mtume wala hapitii kaburi wala hapitii mawe wala hapitii mti. Alikuwa akimwabudu Allah moja kwa moja, na sisi ndo tunaifanya hivyo. Ndipo Allah akasema, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Nabillahi Ibrahim alayhi salam, baba yetu, akaamrishwa na Allah jalla jalalu atoke pale alipokuwa aende katika mji wa Makka pamoja na mke wake na mtoto wake mchanga Ismail alayhi salam. Walipofika pale, mwanamke ni mtiifu na mtoto mchanga anayenyonyeshwa. Akafika Nabillahi Ibrahim alayhi salam katika mji mtukufu wa Makka, na hakuna hata mtu mmoja anaishi mji wa Makka, bali hakuna hata maji inayopatikana, hakuna kisima inayopatikana, wala mto wala aina yoyote ya maji iliyokuwa katika mji wa Makka. Maashara almuslimin, Nabillahi Ibrahim alayhi salam alikuwa amebeba pochi iliyokuwa na tende ndani na ngozi ambayo walikuwa wakitumia kuweka maji, akampatia mke wake, akamkalisha, hata hakumwangalia, akafunga safari akaenda zake. Mamake Ismail alayhi salam ana mtoto mdogo amnyonyesha, ameachwa pale na maji na tende, akiangalia huku na kule hakuna maji nyingine, akiangalia zaidi huku na kule hakuna hata mtu mmoja, ni yeye peke yake. Akawa ni mwenye kumuuliza Nabillahi Ibrahim alayhi salam, akamfata akamwambia, aina tadhhab watatrukuna bihadha alwadi alladhi laysa fihi insun wala shay, waenda wapi Ibrahim alayhi salam, ukituacha hapa hivi katika sehemu kama hii, hakuna mtu wala hakuna chochote, watu wacha waenda wapi? Nabillahi Ibrahim alayhi salam, roho ni nzito, lakini amri ya Mwenyezi Mungu hufuatwa. Hakumjibu, akashindwa kumjibu. Akamuuliza mara ya pili, watu wacha wapi? Hakuna mtu, hakuna chakula, hakuna lolote, where are you going? Akanyamaza Nabillahi Ibrahim, hakumjibu, akaendelea, akarudia tena na tena. Kisha mamake Ismail alayhi salam akakaa akafikiria, akamuuliza swali hili, Allahu alladhi amaraka bihadha, wewe kutuacha hapa ni Mwenyezi Mungu amekuamrisha? Qala na'am, asema Allah ndo ameniamrisha, Allah ndo ameniamrisha niwaache hapa. Basi akamwambia nenda, idhan la yudhayi'una, Mwenyezi Mungu hatatuacha, nenda zako. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu atutosha, nenda zako, Mwenyezi Mungu hatatuacha. Maashara almuslimin, Nabillahi Ibrahim alayhi salam apita, akifika mbali yoangalia, amwona mke wake mdogo na mtoto mchanga amnyonyesha, amwangalia, akawa aona hali ni nzito, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu. Akanyanyua mkono akaomba dua ambayo mpaka leo inayopatikana katika Qur'ani zaidi ya miaka 1400. Dua aliyeomba na ombi aliyomwomba Mwenyezi Mungu imewekwa katika Qur'ani. Tunaisoma kila siku. Tunapoisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema, akawa ni mwenye kusema rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar' inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Akasema rabbana, ewe Mola wangu mlezi wangu, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar', nimeacha kizazi changu, mwanangu, familia yangu, nimewaacha katika sehemu ambayo Hakuna hata mimea, kumaanisha pia maji hakuna, kwa sababu ingepatikana maji mimea ingepatikana. Hata mti hakuna. Ya Allah, nimewacha watoto wangu pale. Inda baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu. Rabbana, e Mola wangu, liyuqimu sala, wajalie hawa wawe ni wenye kukuabudu wewe wakisimamisha swala. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, na nakuomba ya Allah, jalia wapatikane watu waikusudie na waipende hiyo sehemu, wasikosekane watu katika hiyo sehemu, familia yangu wakabakia peke yao. Warzuqhum min athamarat, na uwapatie vyakula na matunda. Kwa nini? La'allahum yashkurun, ili na wao wapate kukushukuru kwa neema unayowapatia. Maashara almuslimin, dua hii Allah ameikubali kutoka mtume wetu Ibrahim alayhi salam. Wallahi, hakuna ambaye anaikusudia Makka akaiona Al-Kaaba kwa macho yake ila yatamani arudi tena. Angalia watu wanaposafiri duniani sehemu tofauti tofauti, mtu ataenda hiyo mji mara kwanza, mara pili, mara tatu, ambia it's boring. Lakini hakuna mtu anayekusudia Al-Kaaba akaikusudia Makka ila yuafikiria anapofunga safari, anaporudi kwake yuafikiria nitarudi lini tena hapa. Tumomba Allah jalla jalalu atujalie sote tupate kwenda Makka inshallah. Maashara almuslimin, haikuchukua muda Mwenyezi Mungu akatuma watu, lakini kabla hapo maji ikaisha, chakula ikaisha, na maziwa aliyekuwa akimnyonyesha Hajara mtoto wake Ismail alayhi salam ikaisha, maziwa imekifua, imekauka. Suluhisho iko wapi? Hakuna maji, hakuna chakula. Akawa ni mwenye kutafuta, labda kuna mtu aitana huko au kule. Akaona jabali iko juu, akasema wacha nipande juu ya hiyo jabali kule juu, nikiona labda kuna watu naweza kuwaona huku na kule. Jabali hiyo inaitwa As-Safa. Akapanda juu ya hiyo jabali, akiangalia huku wala kule, akasema labda nijaribu jabali nyingine. Akashuka akakimbia, akapanda jabali ya pili inayojulikana kama Al-Marwa. Akapanda kule juu akiangalia huku na kule, akashuka akaenda mara saba. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba ibada ya haji, unapoenda Makka, unapotaka kufanya haji au umra, haitimii haji yako mpaka uende Safa wal Marwa mara saba kama alivyofanya huyu mwanamke. Maashara almuslimin, sunna iliyoanzishwa na mwanamke huyu Allah akaihifadhi, akasema na nyinyi ambayo mnaniabudu mimi, munapoikusudia nyumba yangu mutafanya hivyo hivyo alivyofanya mama huyu. Japokuwa alifanya kwa shida, kwa njaa, kwa jua, kwa dhiki. Na wewe ukienda hivi leo, waenda mahali kuna AC, kuna maji ya Zamzam, kila mahali kuna nidhamu tofauti hali yake na hali yao. Ndio maana wao daraja yao ya janna ni juu kuliko yetu. Maashara almuslimin, akasikia sauti akasema, nyamaza, zungumza kama utazungumza. Akifika mwanake pale alipokuwa, kuna maji imechimbwa pale inatoka kama vile fountain. Akafurahi, na hivyo ndo kisima cha Zamzam ikapatikana. Akawa ni mwenye kuiteka na kunywa na mwenye kuiteka na kunywa. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, yarhamu Allahu ummu Ismail law tarakat Zamzam lakanat Zamzamu aynan ma'ina. Leo angeacha hangeiteka kwa sababu ya maji kutoka, anaiteka haraka haraka na kuiteka haraka haraka, aogopa maji hiyo ipotee na ikosekane, ama jua kali ipate kuevaporate. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, wallahi law angeacha leo Maka ingekuwa ina fountain, lakini ikakaichimba mpaka leo imekuwa ni kisima, na maji hiyo ni maji ya baraka, anayekunywa Mwenyezi Mungu humtimizia haja yake. Asema Allah, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, almau zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ile nia uliyokunywa. Wataka ilmu kunywa, kama alivyofanya Imamu Shafi'i rahimahullah, alikunywa maji ya Zamzam akasema, ya Allah nipatie ilmu, Allah akampatia. Almau zamzam lima shuriba lah.
Wenye kunywa kwa nia ya afya, wangapi ambao walikuwa na maradhi ambao watu wamekata tamaa, kansa na mingine, wakakunywa kwa nia ya kupata afya, Mwenyezi Mungu akapatia. Lakini maji hiyo si kama maji nyingine, ni maji ya baraka iliyopatikana chini ya miguu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Ismail alayhi salam. Watu wanafikiria holy water, holy water, maji ya Zamzam ndio hiyo. Wangapi, la adad wala hisab, wamepewa maji ya Zamzam wakapata afya. Wangapi ambao walikuwa na haja wakakunywa maji ya Zamzam wakaomba haja yao, Mwenyezi Mungu akawatimizia. Naam, sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliposema almau zamzamu lima shuriba lah, maji ya Zamzam ni kwa ile nia utakayokunywa. Maashara almuslimin, alipopata maji ya Zamzam, wasafiri wanaopita njia wakaona sehemu kuna maji, wakaja pale wakasema, twaomba kutumia maji tukae hapa. Akamwambia mwakaribishwa, lakini maji ni yangu. Hajar akasema alayhi salam. Wakatumia ile maji akawakaribisha, na wakapiga kambi wakakaa na yeye. Dua ya Nabillahi Ibrahim ilikubalika, Hajar hakubakia peke yake. Ikawa kila anayepita safari anaenda huku na kwenda kule, lazima wapitie Maka kwa sababu wanajua kuna maji pale. Watu wakawa wanaikusudia Maka. Muda si muda, mtihani ikakuja ya kwanza na ya pili, wakati hauruhusu. Nabillahi Ibrahim akamwambia mchinje mwanawe Ismail, na akapita katika mtihani huo. Kisha baada muda akaja tena akamuona mke wake si mke mzuri, akamwambia badilisha mlango wako wa nyumba. Yule mwanamke akisikia akasema kuna mtu amekuja akaniambia hivi, akamwambia ni babangu ameniambia nikuache. Akaenda zake. Alipomuoa mke mwingine Nabillahi Ismail, akawa ni mwenye kuja akiona, akauliza vipi hali ya nyumba? Akasema alhamdulillah, tuko kwa neema. Hakulalamika. Akamwambia mwambie mume wako nyumba, mlango wa nyumba izuie. Akifika pale Nabillahi Ibrahim Ismail alayhi salam aona kulikuwa na mabadiliko, asema kuna mtu alikuja leo. Akaambia naam, kuna mzee amekuja hivi na hebu nieleze sifa yake ni kadha wa kadha. Amekwambia nini? Ameniambia nizuie mlango huu. Aambia huyo ni babangu, ameniambia nikuweke nisikuache. Maashara almuslimin, Nabillahi Ibrahim alikuwa akija kwa mwanawe mara kwa mara, lakini safari ya mwisho alipokuja, au alipokuja wakati mwingine, alikuja akampata mwanawe akichonga mshale wake akitaka kwenda kule. Katika hali kama hiyo wakakutana mwana na baba. Nabillahi Ismail alipomwona babake akainuka akambusu Ibrahim alayhi salam na kumkumbatia na kufurahi, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha amri fulani. Akamwambia baba, kama ni Mwenyezi Mungu amekuamrisha, fanya vile Mungu alivyokuamrisha. Sasa safari hii si kuchinjwa, ni kufanya nini? Kabla hapo akamwambia, watuinuni, mwanangu, utanisaidia katika hii kazi niliyopewa na umri wangu hii. Kumbukeni, akimpata Ismail alikuwa na miaka 80, zaidi ya miaka 80. Na sasa Nabii Ismail amekuwa mkubwa mpaka ana mke, ni mtu mzima zaidi ya miaka 100. Nabii Ibrahim anaambiwa jenge Al-Kaaba, mwambia mwanangu, Allah ameniamrisha nifanye khairi. Akamwambia baba, fanya ulivyoamrishwa. Akamwambia mwanangu, kazi hii niliyoamrishwa utanisaidia? Akamwambia naam baba, nitakusaidia, niambie Allah amekuamrisha nini. Qala fa inna Allah amarani an abni ha huna baitan wa ashara ila akimmatin murtafi'atin ala ma hawlaha. Akamwambia baba, mwanangu, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nijenge nyumba tukufu katika sehemu hii. Akiangalia na ni sehemu mchanga imekuja juu. Maashara almuslimin, Nabillahi Ibrahim alayhi salam pamoja na mwanawe Ismail alayhi salam wakaanza kujenga Al-Kaaba. Walipojenga nyumba hii tukufu, ikawa kila mmoja anampatia mawe. Nabillahi Ibrahim anaeka na Ismail alayhi salam ampatia mawe babake, akijenga moja baada ya nyingine mpaka ukuta ukawa juu hawezi kufikia.
Akaleta jiwe aweze kuisimamia juu yake, ndiyo makamu Ibrahim naiona leo. Akasimama juu ya hilo jiwe. Aliposimama juu ya hilo jiwe akawa bado yampatia, lakini dua yao ikawa ni katika maneno haya, wanamuomba Allah. Wakimuomba nini? Wakisema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wakisema ewe Mola wetu mlezi wetu, ikubali amali hii tuliyokufanyia wewe kwa ajili yako, ikubali, kwa hakika wewe ni mwenye kutusikia maombi yetu na alimu, unatuona hali yetu. Ewe Mola, ikubali amali hii. Nabillahi Ibrahim alayhi salam wakamaliza kujenga Al-Kaaba, na baada ya hapo wakawa ni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, wakawa ni wenye kuswali katika mji, katika kuelekea Al-Kaaba, nyumba tukufu, wakawa ni wenye kufanya tawaf katika nyumba hiyo, wakawa ni wenye kufanya itikaf, wakirukuu ndani ya swala na wakisujudu. Hii ndo nyumba ya kwanza aliyejengewa Mwenyezi Mungu kwa lengo la ibada peke yake. Wengine walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu, lakini nyumba walikuwa wakiishi ndani yake. Lakini hii ni nyumba ambayo hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kuishi. Ilikuwa ni nyumba lengo na madhumuni ilikuwa ni ibada. Maashara almuslimin, kurudia aya niliyosomea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha ndio nyumba ya kwanza. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Allah asema nyumba ya kwanza iliyokusudiwa kuabudiwa Mwenyezi Mungu, watu waikusudie nyumba hiyo kwa lengo la ibada, ni nyumba iliyojengwa katika mji wa Makka, nyumba iliyokuwa na baraka. Hapo watu huongoka wanapoenda hapo. Wataka uongofu, wataka Allah kuongoze. Unaona kwamba kila siku mimi niko nyuma katika swala zangu, niko nyuma katika zaka yangu, mimi niko nyuma, napenda kufanya zinaa na machafu. Wataka uongofu, ikusudie nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, hudan lilalamin. Maashara almuslimin, fihi ayatun, katika hiyo nyumba ndani yake kuna aya, kuna ishara, kuna ushahidi iliyokuwa wazi, bayinatu maqamu Ibrahim, ambapo hiyo makamu Ibrahim ukishamaliza kuifanya tawafu nyumba ya Al-Kaaba mara saba, waambiwa urudi nyuma uje kuswali nyuma yake. Waman dakhalahu kana amina, na anaingia anayekusudia huko mji wa Maka basi yuko katika amani. Pesa ukiona ndani ya Maka hutakikani kuiokota. Akiingia mnyama ambayo ataka kumwinda huruhusiwi, ila kwa wale ambao Mtume ametupatia ruhusa tuwaue wanapokuwa ndani ya Maka, kama vile scorpion. Lakini ameingia mnyama kumshtua pia huruhusiwi, kuwinda huruhusiwi. Mwanadamu akiingia pale yuko katika amani, na mnyama pia akiingia pale yuko katika amani. Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada kutoka Makka, kutoka Madina, baada kutoka Makka kukaa Madina, akarudi kuikomboa Makka irudi katika mikono yake. Hakuweza kuingia Makka mpaka apewe ruhusa, mpaka ikashuka aya la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Allah akamwambia ninakupatia masaa machache, malizana. Huwa alqasd, ufanye haji ukusudie nyumba yake albayt, man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye ana uwezo. Waman kafar, na yule atakayekufuru, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ukiona kwamba hutaki kuenda nyumba ya Mwenyezi Mungu, basi usione kwamba Mwenyezi Mungu ana haja nayo. Mwenyezi Mungu ni tajiri, ni mkwasi. He can do without you, but it's for your own good. Maashara almuslimin, tambihi mbili kuhusiana na Al-Kaaba na ibada ya hija. Ikiwa leo wewe una uwezo wa kupeana package Through group agencies zinazoenda haji. Let's say uko na $5,000 uko na ndani ya akaunti yako na hujaenda haji, uko katika hatari. Ikiwa you have $5,000 today in your account na hujaenda haji, basi wewe uko katika hatari, kwa sababu una uwezo wa kifedha. Unless Mwenyezi Mungu asitujalie umekuwa ni mgonjwa, huwezi kubebwa ama huwezi kuenda. Unless Mwenyezi Mungu asitujalie kuna vita Kenya, huwezi kutoka, ukosefu wa amani, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atudumishie amani katika hali kama hii. Lakini ikiwa wewe una amount ya $5,000 leo ndani ya akaunti yako, waweza kwenda haji. Na unapoenda haji kuna khairi nyingi unapoikusudia nyumba yake. Miongoni mwa khairi, Allah subhanahu wa ta'ala anakusafisha. Miongoni mwa khairi, Allah anakupatia janna. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji ukiifanya ibada hii ya hija, bali ni katika nguzo tano. Ukiwa ni Mwislamu lazima nguzo hizi uzifanye, na ya tano ni kulingana na uwezo wako, na watoto wako nyumbani wanajua hizi nguzo tano, na wewe umehifadhi hadithi ya Abdullah ibn Umar, bunya alislamu ala khams, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa sawmi Ramadhan wa hajji al-bayt man istata'a ilayhi sabila. Uislamu umesimama juu ya nguzo hizi tano. Shahada mbili imesimama juu ya swala, atakana uswali mara tano kwa kila siku, watakana ufunge Ramadhani mwezi mtukufu, watakikana utoe zaka kwa mali aliyokupatia Mwenyezi Mungu katika savings yako ya mwaka mzima, watakana utoe 2.5% upatie maskini, usipelekee watu wengine ukapatia marafiki na family na sheikh, la, watakana upatie maskini wanaostahiki. Baada ya hapo Allah anasema haji, uende ukatekeleze ibada ya hija. Hizi ndo nguzo tano. Na yule ambaye hafanyi haji akafa leo na yuko na mali, watu hawarithi mali hiyo mpaka pesa za haji zitolewe akafanyiwe haji. Kwa nini unafanya uchoyo? Kama si uchoyo wajiona we ni mdogo, nani amekuahidi kuna umra? Nani amekuahidi kwamba utapata umri? Wangapi hufa wakiwa wadogo? Wengine wasema mimi ni mtu mchafu na madhambi nyingi. Basi kule ndo madhambi husafishwa. Man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummu. Anaenda kufanya hija, hafanyi machafu wala maovu wala hajadiliani wala hafanyi mabaya, akafanya haji, akirudi kwao rajaa ka yaumi waladathu ummu, atarudi kana kwamba amezaliwa upya. Maashara almuslimin, usione uzito kwenda kufanya hija, wala usisema ni hii ni ibada ambayo mimi bado mdogo, ama wacha nichange zaidi na hii. La, unao uwezo, nenda. Jambo la pili, ikiwa umeenda, nenda tena mara nyingine. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabi'u baina alhajj wal umra, tabi'u baina alhajj wal umra, fanyeni mara kwa mara haj na umra tena na tena. Kwa nini? Fa innahu tudhhibu alfaqa wa tukaffiru sayiat. Unapoenda nyumba Mwenyezi Mungu ukaikusudia tena na tena, basi faida mbili wapata, moja duniani na nyingine kesho akhera. Ama duniani tudhhibu alfaqa, Mwenyezi Mungu anakuweka mbali na umaskini. Ndio siri ya matajiri. Kila anayefanya biashara utamwona anaenda haji kila mwaka. Kwa nini? Kwa sababu Allah hufungua zaidi. Ama siku ya Kiyama ni sababu ya wewe kusafishwa na madhambi. Mu'min, ayuha almu'min, duniani ikiwa Mwenyezi Mungu anakuweka mbali na umaskini, na akhera Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi, what else do you want? Wataka nini nyingine? Wataka nini nyingine kutoka Mwenyezi Mungu? Kama duniani uko mbali na umaskini, na akhera wafutiwa madhambi yako. Wallahi umekusanya khairi ya dunia na khairi ya akhera.
Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ma'ashara al-muslimin, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ibadallah, كيف بدأت قصة بناء الكعبة المشرفة؟ ومن الذي بناها؟ وجواب ذلك ما ورد في روايات صحيحة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في مبدأ أمر المسجد الحرام وقصة بناء الكعبة، يرويها الإمام البخاري في صحيحه عن سعيد بن جبير قال ابن عباس رضي الله عنه: أول ما اتخذ النساء منطقة من قبل أم إسماعيل، اتخذت منطقا لتعفي أثرها على سارة، ثم جاء بها إبراهيم عليه السلام وبابنها إسماعيل عليه السلام وهي ترضعه، حتى وضعهما عند البيت، أي مكان عند دوحة فوق زمزم في أعلى مسجد، وليس بمكة يومئذ أحد وليس بها ماء، فوضعهما هناك ووضع عندهما جرابا فيه تمر وسقاء فيه ماء. ثم قفى إبراهيم عليه السلام منطلقا، فتبعته أم إسماعيل فقالت: يا إبراهيم، أين تذهب وتتركنا بهذا الوادي الذي ليس فيه إنس ولا شيء؟ فقالت له ذلك مرارا، وجعل لا يلتفت إليها. فقالت له: آه الله الذي أمرك بهذا؟ قال إبراهيم عليه السلام: نعم. قالت: إذن لا يضيعنا. ثم رجعت، فانطلق إبراهيم حتى إذا كان عند الثنية حيث لا يرونه استقبل بوجهه البيت، ثم دعا بهؤلاء الكلمات ورفع يديه فقال: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. واستجاب الله دعاء الخليل، فجعل أفئدة المؤمنين تهوي إليهم، أي تحبهم وتحب الموضع الذي هم ساكنون فيه، وهو هذا البيت الذي أسكن إبراهيم به ذريته، وجعل الله فيه سرا عجيبا جاذبا للقلوب، فهي تحجه ولا تقضي منه وطرا وعلى الدوام، بل كلما أكثر العبد التردد إليه ازداد شوقا وعظم ولعه، وهذا سر إضافته تعالى إلى نفسه المقدسة. أيها المؤمنون، جعلت أم إسماعيل ترضع إسماعيل عليه السلام وتشرب من ذلك الماء، حتى إذا نفد ما في السقاء عطشت وعطش ابنها، وجعلت تنظر إليه يتلوى. معاشر المسلمين، فانطلقت كراهية أن تنظر إليه، فوجدت الصفا أقرب جبل في الأرض يليها، فقامت عليه ثم استقبلت الوادي تنظر هل ترى أحدا، فلم ترى أحد. عباد الله، فهبطت أم إسماعيل من صفا حتى إذا بلغت الوادي وهي الموضع الذي يسعى فيه الناس، رفعت طرف درعها ثم سعت سعي الإنسان المجهود، ورفعت قميصها وهرولت وأسرعت في خطاها، إسراع الذي أصابه الجهد وهو الأمر الشاق، وألم نفسه بسبب رؤية ابنها وفلذة كبدها يتلاوى حتى جاوزت الوادي. ثم أتت المروة وهو الجبل الذي ينتهي فيه شوط السعي، فقامت عليها ونظرت هل ترى أحدا، فلم تر أحد، ففعلت ذلك 7 مرات. قال ابن عباس: قال النبي صلى الله عليه وسلم: فذلك سعي الناس بينهما، أي سبب مشروعية السعي بين الصفا والمروة لإحياء تلك الذكرى في نفوس لتنشط في الالتجاء على الله عز وجل في كل حال. فلما أشرفت على المروة، أي في آخر مرة، سمعت صوتا فقال: صه، تريد نفسها. قالت لنفسها: اسكتي. ثم سمعت فسمعت أيضا فقالت: قد أسمعت إن كان عندك غواث. فإذا هي بالملك عند موضع زمزم، فبعث بعقبه، أي حفر بطرف رجله، أو قال بجناحيه حتى ظهر الماء. أيها المؤمن، قال ابن عباس رضي الله عنه: يرحم الله أم إسماعيل، لو ترك زمزم لكانت زمزم عينا معينا. قال: فشربت وأرضعت ولدها، فقال لها الملك: لا تخافوا ضيعة، فإنها هنا بيت الله، وبني غلام وأبوه، يبنيه الغلام وأبوه، وإن الله لا يضيع أهله. وكان البيت مرتفعا من الأرض كالرابية تأتيه السيول فتأخذ عن يمينه وشماله. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، لم يلبث إبراهيم عليه السلام عنهم أو لبث عنهم ما شاء الله، ثم جاء بعد ذلك إسماعيل يبرز نبلا له تحت دوحة قريبا من زمزم، فلما رآه قام إليه فصنع كما يصنع الوالد بالولد والولد بالوالد. ثم قال إبراهيم عليه السلام: يا إسماعيل، إن الله أمرني بأمر. فقال إسماعيل: فاصنع ما أمرك ربك. وقال: وتعينني؟ قال: أعينك. قال: فإن الله أمرني أن أبني هاهنا بيتا، وأشار إلى أكمة مرتفعة على ما حولها. قال: فعند ذلك رفع القواعد من البيت، فجعل إسماعيل عليه السلام يأتي بالحجارة وإبراهيم عليه السلام يبني، حتى إذا ارتفع البناء جاء بهذا الحجر أي مقام إبراهيم، فوضعه له فقام عليه وهو يبني، وإسماعيل يناوله الحجارة، وهما يقولان: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. فجعلا يبنيان يدور حول البيت وهما يقولان: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. فكان هذا البيت بعد بنائه أول بيت بني في الأرض للعبادة. قال تعالى في كتابه: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.